Wanachama wa NATO waonyana juu ya kufanya uchokozi dhidi ya Urusi. Lakini kulikoni? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV. Naitwa Dam Hussein Chauya. Baada ya NATO kuiunganisha Finland katika muungano wa kijeshi wa NATO, baadhi ya wanachama wameonyana juu ya kufanya uchochezi wowote ama kuichokoza nchi ya Urusi baada ya kuingia katika mipaka yake wakati walivyoiunganisha nchi ya Finland. Miongoni mwa wanachama hao ni pamoja na Hungary ambayo imewaonya washirika wake wa NATO kwamba ni muhimu kufanya yote yanayowezekana, lakini kuchukua hatua kuzuia mzozo moja kwa moja na Urusi. Waziri wake wa mambo ya nje Peter Szijjarto alisema. Alipowasili Brussels wakati wa mkutano na wenzake wa NATO, amesema kwamba katika mkutano huo wanapaswa kuwa makini sana wakati huu ambapo kuna mizozo mingi ulimwenguni, lakini pia kuiangalia Urusi kwa jicho moja ama jingine na kuiacha kama ilivyo, lakini NATO ifanye liwezekanalo pale ambapo Urusi itafanya mashambulizi dhidi ya wanachama wake. Hata hivyo, waziri huyo wa mambo ya nje wa Hungary Bwana Peter Szijjarto amesema kwamba mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO unakaribia kuanza. Tumekuja hapa kwa matumaini kwamba hakuna mtu atakayetia shaka juu ya uamuzi na maamuzi yetu ya hapo awali, na pamoja kwamba NATO sio sehemu ya vita vinavyoendelea katika ujirani wetu, na kwamba tunahitaji kufanya kila linalowezekana ili kuepusha mzozo wa moja kwa moja kati ya NATO na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Hungary aliandika pia katika ukurasa wake wa Facebook, ameeleza wasiwasi wake kwamba kuna uwezekano mkubwa NATO kufanya mashambulizi au kuichokoza Urusi kwa kupeleka ndege zake za kivita, hasa wakati wa kipindi cha mazoezi baina ya wanachama hao wa NATO. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba wakati huu ambapo NATO imejiongeza mipaka yake, Urusi ina uwezo wa kijeshi na ina nia ya kutetea mamlaka yake na kuzuia vitisho vyovyote. Hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov ambaye amesema katika kituo cha televisheni cha Rossiya 24 siku ya jana Jumanne. Amesema, tuna kila kitu, wacha nisisitize hii, rasilimali za kijeshi na dhamira ya kisiasa. Tuna dhamira hasa. Jamii yetu imeunganishwa kwenye jukwaa la ulinzi wa uhakika wa uhuru wetu kwa kuepusha vitisho vyovyote na kuzuia uvamizi wa uadilifu wa eneo letu, alisema Bwana Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Aidha amesema kwamba wakati huu ambapo NATO imejitanua na kuelekea katika mipaka yao, wamejiandaa kwa vyovyote na watatumia silaha za aina yoyote kufanya mashambulizi endapo NATO itaanza kufanya kile walichokikataza Urusi. Kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia, tumepitia hii mara nyingi, hatusemi maneno hapa pia. Wapinzani wetu wanapaswa kuwa wakweli kuhusu kile kinachoendelea karibu nao na kujiepusha na ongezeko lolote au uchochezi dhidi yetu, kwa sababu vinginevyo kitu kinaweza kutokea ambacho kwa sasa kinaweza kujadiliwa kimawazo tu, Ryabkov amesisitiza. Kadhalika amesisitiza kwamba kupelekwa kwa silaha za nyuklia za busara huko Belarus ni jibu la asili kwa changamoto zinazoongezeka na hatari kwa usalama wa Urusi. Hatupaswi kuwa na udanganyifu. Urusi ina aina nyingi sana za vikosi na njia za kuhakikisha usalama wakati wowote katika hali yoyote. Uzuiaji wa nyuklia umekuwepo na bado upo katika mfumo wetu wa mipango ya kijeshi na katika dhana ya ujumla ya kuwazuia wapinzani wetu, Ryabkov alisema. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu, nchi za magharibi zimepuuza fursa ya kujenga mfumo wa uhakika wa usalama wa kimataifa. Kumekuwa na mazungumzo mengi katika miaka hivi karibuni kuhusu Urusi kutilia mkazo zaidi kile kinachojulikana kama kuzuia kutotumia nyuklia. Lakini jumuiya za watu wa magharibi zinazoongozwa na Marekani zimepuuza maonyo yetu yote, lakini pia ishara na wito wa kutumia fursa hizo kujenga uhakika, mfumo wa usalama kwa misingi tofauti.
Aidha, hili limewakataa kabisa. Ryabkov aliendelea kusema kwamba sasa tuko katika hali ya makabiliano ya kijeshi, vita vya mseto vinavyoendeshwa dhidi ya Urusi na aina zake ni kwamba ni vigumu kupata ulinganifu katika siku za nyuma. Katika baadhi ya vipengele havipo kabisa wakati huu. Hatuwezi kujali kuhusu hilo, tutaweza kufanya chochote ikiwa wataleta chokochoko katika mipaka yetu. Kwa upande wake, msemaji wa eneo lake la Urusi, ni wazi ni wakati ambapo inatafuta mapigano yasiyokuwa ya ulazima kati yake pamoja na Urusi na wale walio karibu yake. Jumuiya ya NATO kwa sasa ilichokifanya ni kama uvamizi, kama ambavyo anaeleza Bwana Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Kremlin, akiwaambia waandishi wa habari huko Moscow kwamba hatua hii ni shambulizi dhidi ya maslahi ya Urusi na watalazimika kuchukua hatua zozote ambazo wataamua kuzichukua. Katika taarifa tofauti, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema kwa kujiunga kwa NATO, Finland imejipoteza yenyewe na uhuru wowote ilionao. Wizara hiyo pia imesema hatua zaidi za Urusi wakati umefika kwa Finland kujiamini katika masuala ya kijeshi, lakini pia kujiamini katika kila jambo ambalo wanalifanya wakati huu, hasa katika maeneo mbalimbali, wakiamini NATO itawalinda, lakini pia NATO itaweza kuwasaidia pale ambapo itashambuliwa na yeyote ambaye atafanya mashambulizi dhidi yake. Kadhalika, wakati huu ni wakati ambapo Urusi yenyewe inatathmini namna ya kujilinda zaidi dhidi ya uvamizi wowote unaweza kutokea dhidi yake kutoka kwa NATO. Lakini pia Marekani inaamini kwamba tayari imeshashinda vita, kwani miaka nenda rudi, moja kati ya changamoto iliyokuwa ikizipata ni pamoja na maeneo yote hasa katika ukanda wa Nordic kukatazwa na nchi ya Urusi kutojiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, kwani wakieleza kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo yapo karibu na kwamba kitendo hicho kitakuwa ni cha uchochezi, na ndio maana ilichelea sana Finland kujiunga pamoja na NATO. Wakati huu inasubiriwa Sweden ambayo imepewa vipengele na nchi ya Uturuki na haswa juu ya masuala ya ugaidi, na hivyo wakati huu ni nchi ya Sweden iliyobaki wakati huu ambayo pia nayo iliomba pamoja na nchi ya Finland. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na ni kile ambacho watu wa NATO, baadhi ya wanachama wakionyana juu ya kufanya shambulizi lolote dhidi ya Urusi wakati huu walipounganisha nchi ya Sweden ambayo ipo karibu na mipaka ya Urusi. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Damu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati wote.